Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu uliye mwanga mkamilifu kwa wenye heri, umetujalia kuadhimisha hapa duniani mafumbo ya Pasaka. Tunakuomba ufanye tufurahie utimilifu wa neema yako daima na milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile mitume na ndugu waliokuwako katika Uyahudi wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa nao wamelipokea neno la Mungu. Na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu, wale walio watohara wakashindana naye wakisema, "Uliingia kwa watu wasiotahiriwa ukala nao." Petro akaanza kuwaelekeza kwa taratibu, akasema, "Nalikuwa katika mji wa Yafa nikiomba, roho yangu ikazimia, nikaona maono, chombo kinashuka kama nguo kubwa inateremshwa kutoka mbinguni kwa pembe zake nne, kikanifikia, nikakitazama sana, nikifikiri, nikaona wanyama wa nchi wenye miguu minne na wanyama wa mwituni, nao watambaao na ndege wa angani. Nikasikia na sauti ikiniambia, 'Ondoka Petro, ukachinje ule.' Nikasema, 'Hasha, Bwana, kwa maana kitu kilicho kichafu au kilicho najisi hakijaingia kabisa kinywani mwangu.' Sauti ikanijibu mara ya pili kutoka mbinguni, 'Alivyovitakasa Mungu, visinene wewe najisi.' Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha vitu vyote vikavutwa tena juu mbinguni. Na tazama, mara hiyo watu watatu wakasimama mbele ya nyumba tuliyokuwamo, waliotumwa kwangu kutoka Kaisaria. Roho akaniambia nifuatane nao, nisione tashwishi. Ndugu hawa sita nao wakaenda nami. Tukaingia katika nyumba ya mtu yule, akatueleza jinsi alivyomwona malaika aliyesimama nyumbani mwake na kumwambia, 'Tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, atakayekwambia maneno ambayo yatakuokoa wewe na nyumba yako yote.' Ikawa nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo. Nikalikumbuka neno lile la Bwana, jinsi alivyosema, Yohane alibatiza kwa maji kweli, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? Waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba lile liletalo uzima. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: nafsi yangu imemwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Nafsi yangu imemwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Kama ayala aionavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu itakuonea shauku, e Mungu. Kiitikio:
Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Kiitikio:
Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Niletewe nuru yako ya kweli yako ziniongeze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Kiitikio:
Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, e Mungu wangu. Kiitikio:
Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Shangilio. Kristo yu shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alisema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia. Mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kama vile Baba anijuavyo, Nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha hakutakuwako kundi moja, kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutwaa tena. Agizo hilo nililipokea kwa Baba yangu. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Yesu Kristo milele amina. Basi wapendwa taifa la Mungu, jana tulisikia kwamba Kristo anajitangaza. Kristo anawaambia wafuasi wake na wale wote waliokuwa wanamsikiliza kwamba yeye ni mchungaji mwema. Na leo tumeyasikia hayo hayo kwamba mimi ni mchungaji mwema. Lakini katika uchungaji huu Yesu anatueleza kwamba yuko tayari kuweza kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Na hii ni tofauti na mtu ambaye anayefanya kazi kwa ajili ya mshahara. Wapendwa taifa la Mungu, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, jamii au jumuiya ya Wakristo ambao walikuwa wameamua kubatizwa, watu waliokaa na mitume waliamini kabisa kwamba Injili au wokovu hauwezi kuwafikia watu wengine. Ndio maana wanamlaumu Petro, kwa nini ulienda huko kwa wapagani? Kwa nini ulienda kwa watu wa mataifa? Tukumbuke fika tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Kwanza Petro kabla hapo alipata maono, na ndiyo hayo ambayo anaeleza. Akiwa katika kusali anaanza kuona vitu najisi ambavyo analetewa katika maono yale. Lakini sio vitu najisi tu, aliambiwa aweze kuvila. Mara ya kwanza alikataa, mara ya pili alikataa. Matokeo yake katika yale maono aliweza kula. Na ndiyo matokeo yake Kornelio anatuma wajumbe ili waweze kufika katika mji wake. Kornelio alikuwa ni Mrumi. Hiki ndicho kinachokuwa kikwazo. Lakini Petro anapoanza kuhubiri Injili, anapoanza kuhubiri habari za Yesu Kristo mfufuka, matokeo yake Roho Mtakatifu anawashukia watu wao, wanaanza kunena kwa lugha, wanakubali kubatizwa. Na ndio maana Petro anakuja na maneno ambayo anabeba ujumbe katika sura ile ya 10 kwamba nimetambua kwa hakika Mungu hana upendeleo. Mwambie mwenzako, nimetambua kwa hakika Mungu hana upendeleo.
Nimetambua kwa hakika Mungu hana upendeleo.
Lakini haishii hapo, anasema ila kwa yule ambaye atakubali, yule atakayeamini, yule atakayebatizwa atapata uzima wa milele. Wapendwa taifa la Mungu, tukikaa na kuangaliana sisi kwa sisi, tunakuja kugundua kwamba Mungu hana upendeleo. Lakini jambo msingi ambalo tunalotakiwa tuwe nalo ni kwamba sisi tunaalikwa tuweze kuamini. Tumeshabatizwa ndio, lakini tunaweza tukabatizwa ila tusio tunaamini. Na ndiyo maana hata Kristo mwenyewe tunavyoambiwa katika Injili ya Yohana sura ya kwanza kwamba alikuja kwa walio wake, lakini wale walio wake hawakumtambua, ila wale waliomtambua walifanywa kuwa wana wa Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, hapo kuna makundi mawili. Kundi ambalo lilikuwa linamlaumu Petro kwamba inawezekana hawajamtambua Mwenyezi Mungu, kwamba sisi sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Kwa hiyo Mungu hapo mpaka sasa hana upendeleo. Kwa hiyo je, Inamaanisha sisi Wakristo wa Katoliki kwamba Mungu wetu ni bora kuliko wao. Inawezekana tukawa tumo kanisani, inawezekana tukawa tunajibidiisha katika sala mbalimbali, lakini huyu huyu Kristo anakuja kwa sisi ambao tuko wake. Lakini je, matendo yetu yanamtambua? Matendo ya hawa yangekuwa yanamtambua Kristo, yangekuwa yanamtambua Mwenyezi Mungu, yangeweza kutambua kwamba kazi za Mwenyezi Mungu kwamba zinatakiwa ziweze kuwafikia paka na watu wengine. Lakini inapomfikia Kornelio ambaye alikuwa ni Mrumi, ambaye kwa wenyewe waliamini kwamba ni mpagani, inakuwa ni kikwazo. Lakini Petro anavyoanza kuhubiri, wanaanza na kufurahia matendo makuu ya Mwenyezi Mungu. Wapendwa, hata sisi katika jamii, ule Ukristo Ukatoliki peke yake haumaanishi kwamba sote tutakuwa na matendo mema. Inawezekana kuna wale walokole wakawa na matendo mema kuzidi sisi. Tunachoalikwa kuweza kutafakari ni kwamba tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa wenzetu kwa yale mema ambayo yanaweza kuwafikia. Lakini katika somo la Injili, kama tulivyosikia, Bwana wetu Yesu Kristo anasema yeye ni mchungaji mwema. Lakini ile sura ya 10 aya ya 10, Kristo anasema kwamba yeye sio kama hao wezi ambao wanarukaruka wanaotawanya, ila kwa ujio wake mimi na wewe tunapomwamini anatupa uzima, na huo uzima tuwe nao tele. Ndio hapa sasa anaendelea kwamba mimi ni mchungaji mwema. Wapendwa, tuweze kumwomba Mungu Mwenyezi atusaidie ili sisi sote tuweze kuongozwa na huyu Kristo ambaye ni mchungaji mwema. Na katika huu uchungaji mwema anaosema kwamba yuko tayari kufa kwa ajili ya kondoo wake, ndio hayo ambayo tunayapata kabisa kabla ile siku ya Ijumaa Kuu na siku ya Matawi. Bwana wetu Yesu Kristo tulipopata simulizi lile la mateso, aliweza kubeba dhambi zetu, aliweza kuongozwa mpaka Golgota, lakini pia aliweza kufa kwa ajili yetu. Huu uchungaji mwema wa Kristo unatakiwa je, uwe tu ni nadharia au tunatakiwa tuuwekeje katika maisha yetu ya uhalisia? Uchungaji mwema unatakiwa uanzie katika familia zetu. Ukarimu unaanzia wapi? Kwa hiyo uchungaji mwema tuuanzie nyumbani. Baba atambue wajibu wake, mama atambue wajibu wake, watoto pia waweze kutambua wajibu wao. Tunapofika katika jumuiya zetu, uchungaji mwema unatakiwa uweze kufika kule. Tuwe tayari kuonyesha ushuhuda kwa sababu ya imani yetu, na sio tu kwa matendo, sio tu kwa kusema Yesu Kristo, sio kwa sababu ya kusema Yesu Kristo wangu, lakini huyu Yesu Kristo wangu, Yesu Kristo ambaye ni mchungaji wetu, aweze kudhihirika zaidi na zaidi katika matendo yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunapopata matatizo, tunapopata mahangaiko, wengi hatumkimbilii Kristo, wengi hatutaki kujibidiisha, kupiga goti. Tunataka yani tumfanye Mwenyezi Mungu kama shemeji yetu, Mwenyezi Mungu kama chumauleti. Wapendwa taifa la Mungu, sala si biashara, kwamba tunapoenda kwa Mungu tunakuwa tunaenda tunaokota tunarudi, tunaokota tunarudi, bali sala inatakiwa iweze kuwa ni itupeleke zaidi na zaidi katika mahusiano. Ndio maana Kristo mwenyewe katika mahusiano hayo anatuambia si kondoo tu ambao wako katika zizi hili, kuna kondoo wengine ambao wako. Hasa hao kondoo ambao wanawaleta watu wa mataifa katika kundi lake ni wapi? Ni wale wote ambao wamekubali kuishi kulingana na mapenzi yake, ambao wamekubali kuishi katika kutenda mema, ambao wamekubali kuweza kumchukulia kila mwanadamu kama sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Maana sisi wenyewe tunaweza tukawa tunachukuliana kama hivyo, ila ukiangalia namna ulivyomsevu mke wako au namna ulivyomsevu mume wako, hapa ndio unaweza ukagundua kuna changamoto.
Yaani mke wako umemsevu Liwete, mke wako umemsevu Matununu, mke wako umemsevu Hinga, eh? Mme wako umemsevu Litapwasi. Kweli hapo? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tuombe Mungu atusaidie tuweze kutambua kwamba Kristo ni mchungaji mwema. Tumsifu Yesu Kristo.
Salini ndugu, hii sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake,
kwa na kwa manufaa yetu
sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji vya kanisa linalofanya shangwe na wale waliowafanya wafurahi sana sasa, wajalie pia tunda la furaha ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kutukuza kila wakati, Ee Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye aliendelea kujitoa kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele zako kama mwombezi. Yeye aliyetolewa sadaka wala hafi tena, bali yu hai daima, yeye aliyeuawa. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alitolewa na kuja kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na kuwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako.
Na kutangaza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Damian Dennis Dallu na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Yohane wa Msalaba na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake
Na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu, tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tuthubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi,
Amani na waachieni, amani yangu na wapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Peane amani.
Uje mwana-kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi zangu. Uje mganga wa roho, uponye udhaifu wangu. Uje Yesu, uungane nami. Amina.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuja kwako, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inichangamshe, maji ya ubavu ya Kristo yanioshe, mateso ya Kristo yanitie nguvu. Ee Yesu mwema, unisikilize, unifiche ndani ya jeraha zako, usikubali
Usikubali nitengane nawe, unikinge na adui mbaya, uniite saa ya kufa kwangu, uniamuru nije kwako,
nikusihi pamoja na watakatifu wako
milele na milele.
Amen.
Yesu mwenyewe alisimama katikati ya wanafunzi wake akawaambia, amani iwe kwenu. Haleluya. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uangalie kwa wema watu wako nao uliopenda kuwafanya wapya kwa mafumbo ya milele. Wajalie waufikie ufufuko usioharibika wa miili itakayotukuzwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tumie nanyi fursa hii kuaga. Nimekuwa nanyi kwa kipindi cha wiki moja. Basi kushirikishana hayo makuu ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwa pamoja kama familia ya Mungu. Mimi nashukuru kuwa pamoja nanyi na naomba mzidi kuniombea na mimi naombea katika safari yenu ya Ukristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi Father Peter, nami nachukua nafasi hii kwa niaba ya parokia kukushukuru kwa upendo wako na hasa kuja kututembelea huku katika parokia yetu ya Mpandangindo. Tunakuomba unapopata fursa ya kuja, karibu zaidi na zaidi, ili uendelee kuwaimarisha Wakristo wetu. Lakini pia tumuombee, maana hawa wako sehemu ambayo ndio kiini kile. Yaani usione, ukiona tunavyovaa hii kanzu, wanaowalea ndio hawa. Kwa hiyo wale ambao wanalelewa mwaka huu, siku wanaoweka nadhiri ndio wanavaa kanzu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sio jambo jepesi kukaa na kuishi na wale ambao ni wanafunzi wenyewe wako novisi kule. Wakitoa watu wabaya, lawama haziendi kwa wale, zinaenda kwa hao. Kwa tumuombee katika majukumu yake mazito alionayo katika parokia yake kama paroko msaidizi. Mungu Mwenyezi aweze kumuongoza ili aweze kudumu na kuwa mwaminifu. Lakini jambo la pekee Father, kama hujui hiyo parokia yako, kabla hujamaliza ile siku nasali tu nimemaliza asubuhi, jioni ikatangazwa parokia. Tumsifu Yesu Kristo. Pigieni makofi.
Basi tupokee baraka. Bwana awe nanyi.